Refresh.
Lakini of course hatukuishia hapo. We have DULLAH Makabila naye akielezea side ya story yake ilivyokuwa. Kwanza Dulla, before anything, imekuwaje Dulla mpaka ukampa mwanamke ujauzito alafu baadaye ukaja ukamtelekeza, then now tunaambiwa unamtaka tena mtoto? What happened?
Ni yani unajua yule mtoto issue iko hivi. Mara kwanza kabisa mama yake aliniambia ana mimba na mimi nikakubali. Sawa. Lakini nikaja nikasikia kuna mtu mwingine naye ambaye anahudumia naye kama mimi. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anachukua, yani anachukua huduma huku na huku. Kile kitu mimi kiliniuma. Sawa, nikajikuta nimejitoa. Kumbe mwisho siku mtoto anazidi kukua na nini, ndugu zangu wakawa kija Iringa, wanaonana naye mtoto, anapiga naye picha, wanatuma kwenye magrupu. Mama naona nasema mbona mtoto umefanana naye? Umeona? Kwa hiyo ni wa kwangu kweli. Nashukuru Mungu mtoto kakua na nilienda kwao. Ya, kwao wananikufahamu sasa hivi kwao. Nilienda na tukae kama mambo sawa.
Familia yake inasema kwamba unatakiwa ulipe milioni 10 kwa sababu umeacha mtoto ana mimba, amejifungua, akamlea mtoto peke yake, mtoto akatimiza miaka 2 ndio wewe umeenda. Upo tayari kuzilipa hizo pesa?
Milioni 10 nyingi sana. Alafu milioni 10 sio nyingi. Alafu swala kama mtoto huwezi kunikomoa kwa sababu mwisho siku yani mimi ndo baba yake, yani piga huwa garagaza, mimi ndo mimi damu yangu, sawa. Hatuwezi kulipa fidia, tukisema fidia hata milioni 10 inaweza ikawa ndogo, lakini tunachotakiwa kufanya ni mimi tu kwa karibu na mtoto na kuweza kutoa huduma kama baba. Hicho ndio kikubwa mimi naona, lakini nikisema tena nianze mafidia hapa, ina maana nikilipa fidia kwamba nikishamchukua tena wao tena hawatampata.
Kwa hivyo tuchukue hii kwamba sasa hivi umemkubali mtoto, kuna plan zozote labda za kumchukua na kuishi naye kama baba?
Umri wake bado mdogo. Kwa mujibu wa wazazi wanaposema kwamba miaka 2 huwezi kukaa naye. Ila bibi yake ambaye ndo kamzaa mama yake yuko Dar. Kwa hiyo ana uwezo wa kumchukua, nikamvuta kwa bibi yake pale, nikawa naenda nampa hai au namchukua nakaa naye kwangu.
Lakini mwanamke ule naye sasa hivi Dulla atakubali kumlea mtoto wako?
Kwanza hivi picha linaanza, akaniambia ukifika tu nipigie simu niongee na mtoto. Ya, yani mtu mmoja ambaye anampenda mtoto wangu. Yani mwanamke nilikuwa naye sasa hivi anampenda mtoto wangu. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Refresh.